Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tupeane taarifa za ukweli, tusipeane taarifa za majungu za kuwaumiza wengine. Nimekuwa napokea taarifa nyingi sana, huyu kafanya hivi, unafuatilia, unafika mahala unakuta ni uongo, na huyo mtu umeshamweka mahabusu. Hapa huyu mtu Mo yuko mahala fulani, mnakwenda mmefanya analysis, mnakwenda, unatumia mbwa, unatumia askari, unatumia magari, unatumia mafuta, unakuta tu ni kwa sababu anafikiri akibahatisha anaweza kupata fedha. Kwa hiyo kimsingi niwaombe kwamba hii ni challenge kwetu, challenge kwa nchi yetu, ni lazima tushirikiane kuhakikisha kwamba hawa ambao wanataka kutuharibia heshima ya nchi yetu tuwashughulikie kwa mujibu wa sheria. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kama maswali yapo mawili matatu, maana nasafiri kwenda Dodoma. Hii gari ukiona ni aina ya SAF, na wale waliokuwa kwenye tukio
Kamanda na upande.
nishushe chini, mtaleta tu, sio na mashaka. Utaona ni aina ya SAF, na wakati wake nimesikia wengine wanazungumza swala la nani aje kutusaidia. Sisi vyombo vya dola ndio tunaweza tukaona sababu hiyo, na tukiona kuna hiyo sababu tutamshauri Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Rais kwamba tulikuwa tunafikiri hapa tusaidiwe. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, kwa hali tulionayo sidhani kama tuna sababu ya kuhitaji watu kuja kutusaidia. Ni lazima tuendelee kulinda heshima ya nchi yetu, kwa sababu matukio mengi ambayo mnajua yamefanyika, nyinyi ni mashahidi. Nchi hii kama mnakumbuka, siku za nyuma tulikuwa na mabenki yetu mengi sana, watu wameuawa na fedha zimechukuliwa nyingi. Jeshi hili hili na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tumeweza kumaliza, hatukuomba mtu. Mnakumbuka habari ya Kibiti, kila siku watu walikuwa wanachinjwa. Jeshi hili hili na vyombo hivi hivi vimefanya hiyo kazi, hatukuomba mtu, hatukuomba taifa la mtu. Mimi kubwa ninalosema ni kwamba Watanzania, aminini jeshi lenu. Mimi nakutana na majeshi mbalimbali nchini, tuko vizuri na tuko vizuri sana. Sasa inapofikia ukashindwa kuamini jeshi lako, kila tukio likitokea tunaita watu kutoka Marekani, kutoka wapi, kutoka wapi. Yaani ni mindset. Investigators ni wale, shule tumekwenda, weledi tunao wa kufanya investigation. Kwa nini huyo mtu anakuja si atalipwa? Na tumeshindwa nini? Sasa ukichukua historia ya nyuma, matukio yametokea na tumeweza kuyashughulikia. Leo kwa nini tuseme kwamba tunataka huyo aje, tunataka huyo aje? Kwa ajili ya nini? Ningekuwa mimi ndio nimemteka, ningejua yuko hai au hayuko hai. Lakini motive ni nini? Lengo ni nini? Ni mpaka atakapata washtakiwa tutajua lengo ni lini. Lakini la tatu, nchi gani imehusika? Ni mapema sana kuitaja, sababu napopeleleza alafu naanza kusema nchi fulani, tayari tutakuwa na mvutano ambao hauna sababu. Lakini gari imetoka wapi? Dereva alikuwa nani? Ufuatiliaji unafanyika, kwa sababu ni taarifa zimekuja kwamba hiyo gari inawezekana kwa uwezo mkubwa imehusika. Kwa hiyo ni swala investigation ndio itatuambia ukweli katika yale. Kuna swala ambalo nimeweza katika maswali mengine. Tusaidie sana, kwa sababu kuna watu wana kamera zao za nyumbani, wajaribu kwa sababu ya hiyo gari, mtu akipata taarifa atusaidie. Na
Asante. Jina lako unaitwa?
jeshi la polisi na vyombo vya dola, hiyo mali wasingekuwa nayo, sababu watu wanatafuta hiyo mali. Kwa hiyo kama anakosa imani na jeshi la polisi kwa sababu Mo katekwa, ni aibu sana. Nchi kama ya kwetu isingekuwa na amani na utulivu, huo utajiri usingekuwepo. Utajiri unakuwepo kwa sababu ya usalama uliopo. Huwezi kufanya biashara kama hakuna usalama. Kuna watu wanatamani sana mali walionayo wao na hawawezi wakaipata kwa sababu ya jeshi lililopo pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama vilivyopo. Kwa hiyo kama wamepoteza imani kwa hilo, ni shauri lao. Lakini kama ni watu wanaelewa, ni watu wazima, wanajua wamepitia vipi na usalama ambao uko nchi hii, sidhani kama wanalaumu. Lakini kubwa zaidi Tumekuwa tunawasiliana nao, wanashukuru sana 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 sana, kwa sababu jeshi lao hatulali na hatulali, na niwaambie hatulali. Na mimi huwa ni mwazi sana. Huyu anataka kuharibu taswira ya nchi yetu, tukimkamata atajua hii ni Tanzania. Na niwape salamu tu, inawezekana kuna waandishi wa habari mnawajua pia. Mimi wanasema nitakugonga kwa mujibu wa sheria, kwa sababu haiwezekani sasa tunakwenda siku ya 9 tunazunguka, watu wangu hawalali. Sasa tukikukamata utajua hii ni Tanzania.
Mimi naitwa Goodluck, natoka EFM na TV.
27 walikuwa wamekamatwa. Kwa hiyo tumepunguza, tumebaki na watu 8 ambao tuna sababu ya kuendelea kupeleleza. Naposema taarifa za uongo ni yule anayesema anajua kabisa taarifa hii inaitoa ya uongo, na kwenda kumwambia afande IGP wakati anajua ni taarifa ya uongo. Si jambo jema. Tunahitaji uzalendo, kwa sababu ukinipa taarifa ya uongo nitaweka nguvu zaidi kule kwenye taarifa. Matokeo yake badala ya concentrate mahala ambapo tunaweza kupata majibu, unakuwa umenipoteza. Sasa ukishanipoteza unakuwa sio hutendei haki IGP au jeshi la polisi, hutendei haki nchi yako, na pia hujitendee haki wewe mwenyewe, kwa sababu ujiridhishe na kitu unachokwenda kukitolea taarifa. Ingawa taarifa zote zinapokuja lazima tuzifanyie uchambuzi, lakini unaweza kufikia mtu ukamwamini kwamba huyu ni sahihi, kumbe ni kwa sababu ya hiyo bilioni 1. Anapotea mtu tu anaamua kutafuta maisha yake mahala pengine, haonekani, familia inasema ametekwa. Lakini ukienda kwenye tukio, huyu ametekwaje sasa? Huyu mtu kaaga mke wake na kwenda shamba, hakurudi. Sasa wewe unasemaje ametekwa? Kuna kitu gani pale kinaonyesha kwamba ametekwa? Kwa hiyo haya maneno yamekuwa kutekwa, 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 kutekwa. Asante.
Hazikuwa zina record, hazikurekodi footage ambayo ya ile tukio.
Sasa kutorekodi footage manake zimechezewa, sio? Manake jamani, nyinyi ni waandishi wa habari.
Zilikuwa hazifanyi kazi.
Sasa waambiweleze kitu ambacho kinatoka mtu mwenye authority anakwambia. Manake mimi nimeisikia inasemwa zimechezewa. Sasa zimechezewa, una uhakika kwamba zimechezewa? Ulikuwa unafanya
Zilikuwa hazifanyi kazi kamanda, zilikuwa hazifanyi kazi.
wewe ulikwenda, wewe ndio ulifanya installment ya hizo ukaona zifanyi kazi?
Kamanda Mambo sasa alisema kwamba hazikuwa zikirekodi ile footage ya ile tukio, hazikurekodi tukio la ile ya
Kwamba alikwambia kwamba zilikuwa.
hazifanyi kazi.
Wanapata mashaka juu ya zile kamera za CCTV za pale.
Sasa ni swala uchukue ninachokwambia mimi
Ndio.
ni kwamba ile footage haikuwa very clear kwa sababu ya wakati ule, au sio? Na kwa sababu ya mashine waliokuwa wakati ule, analyzer walikuwa wanafanya ile kazi, lakini baadaye ukiunganisha dots imeweza kusaidia kwa identify aina ya gari.
Kwamba si kwamba ilikuwa haifanyi kazi.
Kwa hiyo sasa swala la kutofanya kazi au kufanya kazi, huyu aliyekwambia ndio cheki naye kwamba alikuwa anafanya kazi au hafanyi kazi. Lakini kama unataka kutoka kwa IGP, hilo swala la kama ingekuwa haifanyi kazi, hizo footage zilikuwa haziko very clear, ilipatikana vipi? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo a lot of speculations. Yaani mtu kwa sababu wakati mwingine watu wanakuwa idle, anajaribu kuweka maneno ndani ya jeshi la polisi. Na si kitu kizuri. Na waandishi wa habari mjue kabisa, na nyinyi mnakuwa waandishi wa habari, kama ingekuwa mambo sio mazuri, kwanza msingekuja kwangu hapa. Kama kuwa na mapambano hapa, wala maswali hayo singepata room ya hiyo. Sasa ni kwa sababu ya usalama uliopo, tusiweke maneno ndani ya midomo ya sisi watendaji wenu mnaotulipa kodi. Au sio? Sio jambo kubwa.
Swali la pili kamanda,
Ambalo kwa umesema nini?
kesi hii ya Mo inaweza kuwa na upekee gani na wakati tunajua kabisa kwamba kuna watu wamepotea na mpaka leo hawajapatikana? Inaweza ikachukua miaka mingine miwili pia.
Mimi nikusaidie bwana, sababu swala la saa 8 8 limezungumzwa sana na watu kupotea. Brother, wewe ni mtoto mdogo. Mimi natoka Ukuriani huko, watu wetu maisha wakati mwingine anamshinda, anakwenda kuoa Nairobi, anaanza maisha mengi, anakufikia miaka 80 ndio anakuja, au sio? Ndio maana nilikuwa nasema kuna habari kati ya kupotea na kutekwa, au sio? Sasa mtu kama kwa hiyo inataka upelelezi. Sasa bahati mbaya wanasiasa wote ni wapelelezi, ndio kila kitu. Wakiingia kwenye waandishi wa habari hamfanya analysis, au sio? Mtu kapotea kaaga mke wake, anasema katekwa, au sio? Mimi IGP leo nikiamua sasa Mke wangu naona mambo hayajaenda, nimepata Marekani nikaenda. Au sio? Si wanasema kwa sababu ni IGP naye katekwa, sio?
Unamaanisha nini kamanda?
Nina maana kwamba kwa mfano nimeamua kwenda kuishi maisha fulani na sitaki kumwambia familia yangu, sio? Kwani lazima niishi na familia yangu? Kuna ulazima wote? Naamua kwenda mahala, nakwambia mke wangu nakwenda kazini. Napokuja kazini nachukua ndege naenda zangu, sio? Utasema IGP katekwa.
Kuna mtu akilini mwako ambaye amefanya hivyo?
Wewe bwana mdogo, naona uelewa wako ni mzuri na ubarikiwe sana.
Swali la mwisho moja.
Aha. Mara kwa mara. Mara kwa mara nimekuwa nalisema. Na hili swala kwamba ni watu wa nje, ndio nasema swala tuliachie uchunguzi. Tuache uchunguzi utatuambia. Mimi niwahakikishie tu waandishi wa habari tutapata majibu. Tuwe wavumilivu wa Tanzania. Swala la kupeleleza kesi sio swala unakwenda barabarani unamkuta changudoa unabeba. Investigation inahitaji muda, inahitaji resources, na ndio tunapambana kuhakikisha kwamba tunawapata hao wahusika. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.